Buheri wa afya popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, wanasema kwamba polepole ya kobe humfikisha mbali, japo ndio hivyo tumeanza kwa kuchelewa kwa sababu ya kimitambo, lakini ndio namna hiyo, lazima Talk Sport iweze kukamilika siku ya leo jinsi ilivyokuwa imeratibiwa. Na tunaanza mashindano yetu ya kwamba mkimbiaji ama yule mwanariadha ambaye ni wa masafa marefu katika taifa letu la Kenya, Ferdinand Omanyala atakuwa anashiriki katika michezo ile ya Diamond League kwa mara ya kwanza baada ya kuonyesha rekodi nzuri sana ya kitaifa na katika maeneo yale ya Olimpiki Tokyo, Japan, akiweza kufanya vizuri katika mashindano hayo. Baadaye alielekea katika nchi ile ya Australia na kuweza kufanya vizuri katika mashindano hayo, ambapo tutakuwa tunaanza michezo yetu siku ya leo kwenye kipindi cha Talk Sport na mkimbiaji ama huyu mwanariadha ambaye ni Ferdinand Omanyala. Upande wa kulia, upande wangu wa kushoto
Ni Oliver Ochieng.
Oscar Wesonga, kocha anayejielewa.
naitwa Cantona Joe, namba 7 mgongoni. Rasmi kwamba timu ya Harambee Stars itakuwa inagaagaa katika uga ule wa Kasarani siku ya pili hiyo kesho kuweza kucheza michezo ambayo ni ya kuwania nafasi ya kwenda katika taifa la Qatar kwa dimba lile la ubingwa wa dunia ambapo itakuwa inachezwa mwaka ujao. Na wakati ambapo tunazungumzia hayo ni kwamba fahamu kwamba unaweza kutuandikia ujumbe ambao katika ukurasa wetu wa TV Magharibi kwenye Facebook, vile vile
Oscar Wesonga.
Oliver Peter Ochieng.
nami naitwa Cantona Joseph kwenye Facebook, na vile vile namba ya simu iko hapo, unaweza kutuandikia ujumbe kwenye runinga yako, alafu mambo yanakuwa ni mazuri sana. Oliver Ferdinand Omanyala
Yes, Cantona. Anastahili kuwakilisha Kenya katika mashindano hayo ya Diamond League kwa sababu amefanya vizuri katika mashindano ya Olimpiki, amekwenda kule Australia akavunja rekodi ya taifa. Kwa hivyo anastahili kuwa pale kwa ajili ya kuwakilisha Kenya. Tumejua kwa muda mrefu kwamba wanariadha kutoka hapa Kenya wanashiriki mbio za masafa marefu, mbio za marathon, mbio za mita 3,000, mbio za mita 1500. Lakini sasa tumepata Mkenya ambaye anaweza kukimbia mbio fupi, mbio fupi mita 100.
Mbio fupi.
Kwa hivyo anastahili kuwa pale.
Sawa sawa tu Omanyala, unajua pia ni jina tatanishi kidogo manake Omurwa Omanyala bana, yale majina ya wakimbiaji wa Kenya.
Omanyala. Omurwa Omanyala. Akiwa maeneo yale ya Australia kwa anasema Kiena.
Manake unajua Wakenya wamezoea wakina Korir, Kiplagat, yani yale majina kutoka kule, lakini Omanyala natumai pia vile mwenzangu tu alivyosema, akifanya mazoezi na pia aige mfano wake na Usain Bolt kule, anaweza fanya tu vizuri, manake hakuna chenye kisichowezekana iwapo uko na talanta na unafanya mazoezi.
Yes, Kiplagat.
Mwelekezi wangu Maside, basi tuchezee huo mkanda kwamba Omanyala anapofanya mambo yake pale uwanjani amejitokeza na anakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kutuwakilisha katika michezo ya kidunia. Karibu tena. Timu ya taifa nchini Kenya Harambee Stars itakuwa inacheza hiyo kesho na timu ya Uganda Cranes kutokea maeneo ya Uganda katika michezo ya kuwania nafasi ya kwenda kwenye dimba la dunia itakayokuwa inaandaliwa katika taifa la Qatar mwaka ujao. Timu hiyo ya Kenya inanolewa na kocha Ghost Mulee imejiweka katika nafasi bora sana kuona kwamba inajizatiti kufika Qatar mwaka ujao, ambapo kwenye mkumbo mmoja na Mali, Rwanda na vile vile Uganda. Oliver.
Yes, Cantona, ni kwamba bila shaka tunasubiri wa Kenya kuona kwamba kesho, kuanzia kesho Harambee Stars inaanza safari ya kuelekea kule Qatar mwaka 2022, na ni kwamba hatujawahi kushiriki michuano hii ya dunia, kwa hivyo ni wakati wetu. Unakumbuka kwamba hivi majuzi kocha mkuu Ghost Mulee alitaja kikosi chake akamwacha nje nahodha Victor Wanyama, akamwacha nje Joash Onyango, lakini akaulizwa na waandishi wa habari kwamba mbona umemwacha Onyango nje ukamwacha Wanyama nje? Mulee akajibu swali moja tu kwamba Onyango alikuwa na injury, lakini Wanyama jamaa kujibu, alighadhabika sana,
Hapo hakujibu chochote.
hakutoa maelezo.
Hakutoa maelezo.
Sasa tunashindwa mbona kunakuwa na hisia kali kiasi hicho, lakini tunaitakia Harambee Stars kila la heri. Nilisema kwa wakati mwingine kwamba tunahitaji
Unajua huu mshambulizi
Michael Ogada Olunga
Olunga alikuwa kwenye academy ya ile Liberty ya
ya Ghost.
Academy ya Ghost Mulee.
Ghost.
Yes. Na unajua Olunga pia anacheza Qatar katika ile klabu ya AL
Na nini, hali ya anga
Yeah,
Kwa hivyo hali ya anga, mazingira amezoea, anajua Qatar kuna nini. Na Wakenya tunatarajia kwamba yeye atakuwa anatuongoza kama mshambulizi, angalau Kenya tufike fainali za dimba la dunia mwaka ujao, tupate alama 9 nyumbani, tupige Uganda, tupige Rwanda, tupige Mali nyumbani, kisha ikiwezekana twende kule Rwanda tuokote alama 3. Alafu tulazimishe sare upande wa Uganda. Najua kwamba Mali hatuwezi tukapata alama kule, ni Afrika Magharibi.
Hata wakija hapa Kenya.
Wakija Kenya najua tuko nyumbani, na unajua wanasema kwamba hawezi ukapigwa tu nyumbani hivi hivi. Kwa hivyo naaminia kwamba nyumbani tuko na uwezo.
Nyumbani mwanaume lazima akue gumegume nyumbani.
Lazima ukazane. Kwa hivyo tukiokota alama 9 nyumbani, yes, tukipata alama 9 nyumbani nadhani kwamba mambo hayatakuwa mabaya sana, lakini kila la heri kwa Harambee Stars kesho.
Japo zile nguvu za mtume. Unaona vipi?
Kikosi cha Harambee Stars kipo sawa. Unajua wapenzi wa soka sana wanashangaa manake kwa sababu gani Victor Wanyama Mugubi anatoka kwenye kikosi kile. Si la ajabu manake unajua sasa hivi viwango vya mpira vya Victor Wanyama vilishuka. Kwa sababu gani? Victor Wanyama alipotoka pale Southampton akakuja pale Tottenham Hotspur akanyimwa nafasi. Sasa ndio pale kiwango chake pia kikarejea chini.
Na sasa yake akaanza
Na tena alipotoa yale maamuzi yake ya kwenda kule kwingine ndio akaisha kabisa. Licha ya kuwa Wanyama alikuwa mchezaji mzuri, lakini kwa sasa hata mimi naweza tetea Ghost Mulee, kikosi cha Harambee Stars hakimhitaji. Maanake tuko na kinda wazuri hapo. Mambo ya Harambee Stars kiujumla tuko sawa. Lakini kwa mechi ya kesho inafaa Ghost Mulee kama ataanza vizuri asajili ushindi. Maanake pia analingwa mawe. Kuna kwa kile kikosi chake kuna wachezaji karibu 6 aliwadondosha akina Rupia. Sasa iwapo atapigwa hiyo mechi ya kesho, wataanza kumuuliza mbona aliwachuja wachezaji wengine. Na pia kuna tetesi za hapa na pale na mwingiliano wa ofisi yake na kamati na FKF ikiongozwa na Bwana Nick Mwendwa.
FKF.
Sasa jukumu lake acheze kiyeye, wachezaji pia wacheze kiyeye, wasajili ushindi, lakini Mganda si rahisi.
Oliver, kwa kifupi tu, huoni kwamba taifa la Kenya na kuwachagua wale wachezaji wakati mwingi inatokana kwamba kuna vile kuna kujuana na ubinafsi fulani?
Hilo jambo limezungumziwa sana hasa wakati huu wa kipindi cha uongozi wa rais wa FKF Nick Mwendwa, kwa sababu unajua Nick Mwendwa ndiye anasimamia timu ya Kariobangi Sharks. Na mara nyingi imekuwa kwamba makocha ambao wanakuja sio Mulee tu peke yake. Tumeona makocha ambao wamekuwepo awali
Na kina Yombe
tangu alipochukua hatamu za uongozi ndani ya FKF, kumekuwa na tetesi kwamba wachezaji wengi wa timu ya Kariobangi Sharks wanapendelewa kwa sababu ya ule usimamizi wa FKF na mahusiano yake na timu.
Kariobangi Sharks.
Lakini aliposema kaka Oscar ni kwamba lazima sasa Mulee aanze kuonyesha kwamba kweli hakuna mafungamano na wachezaji wa timu ya Kariobangi Sharks. Na ikiwa atakosa kupata ushindi kesho, naamini kwamba hizo tetesi zitakuwa zinapanda juu sana, zitapanda juu sana.
Zinapanda juu.
Kwa hivyo ni jukumu lake kama kocha awahakikishie mashabiki wa kandanda nchini Kenya kwamba hakuna mwingiliano wote, hakuna uhusiano wote kwamba rais wa FKF anaingilia katika kuteua kikosi cha Harambee Stars.
Msikilizaji na mtazamaji pote pale ulipo, basi hii ni Talk Sport ambapo tunarejea upande ule wa pili wa mwelekezi wangu aweze kutuchezea mkanda ule wa timu ya Uganda, vile vile timu ya Kenya Harambee Stars wakifanya mambo katika nyuga nyakati ambazo zimepita, kuona kwamba kesho kutakuwa namna gani. Ninapomruhusu mwenzangu.
Well, for now we've just arrived. I want to see how we shall rest up and start our day tomorrow so that by Thursday we acclimatize to the weather and make sure we're ready for the game on Thursday.
Of course, we respect Kenya as a team, and we respect Kenya also as a nation. But we're here to fight and make sure we get the best possible results. We didn't go, the match against Ethiopia didn't go away, but we've seen where we're lacking, and we're going to work on that for the 2 days that we're going to be here. And by Thursday, I'm sure the technical bench and us, the players, we shall have found out what has been missing so that we're ready for the game on Thursday.
This is one more episode of never-ending derby between Kenya and Uganda, or Uganda and Kenya, and I'm happy to come here to Nairobi. Is a measurement of value, test of character for the Uganda Cranes, that is team in transition. Too much at stake, World Cup qualifiers. It's very hard to play against the friends that you know, players from their childhood, the coach from his humble beginnings. Is meaning happy to come here. It will be very tough match that will show us where we are at present. We know that we are playing a very competitive, good team that has a huge advantage, having in mind that coach Jacob had March qualifiers, and also your league has not been in recess, just recently finished. You are in full competitiveness, while we are having certain problems because of our league being in recess and in off season. But no matter of that, we are representing Uganda, we are representing Kenya. It will be a match where small details will decide.
You cannot run. You cannot run. Yeah, open up. Open up. You can grab it.
Twende. Twende, twende, amka, amka.
Dakika ya pili mgeni mwaliko.
Doc, sichapia story.